Kazi zinazofanyika katika mkoa wako. Una karibu miaka 4 sasa unamaliza ukiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Tumekuwa tukiona mambo mengi sana yakifanyika, shughuli za kimaendeleo zikifanyika Simiyu. Sasa tumepata nafasi ya kuhojiana leo kwa kina. Kwanza kabisa tathmini ya dhana ya Tanzania ya viwanda kama ambavyo imekuwa ikitiliwa mkazo na viongozi wakuu wa serikali, Mheshimiwa Rais. Katika mkoa wako tunajua Simiyu ni mkoa mpya, lakini tumeona kuna viwanda, shughuli kubwa sana zimefanyika. Mlipokeaje haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ndani ya maeneo yenu mnakuwa na viwanda, na mmefanikiwa kwa njia gani mpaka Simiyu sasa hivi imekuwa ni sehemu ya viwanda? Tuanzie kwenye eneo la viwanda.
Miaka 5 ya serikali ya awamu ya tano ambayo inabebwa na falsafa ya Tanzania ya viwanda imekuwa, naweza kusema imekuwa na matukio mengi ambayo yanajitosheleza kuwafundisha viongozi wa Tanzania na hasa wale ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye maono yake kuhusu umuhimu wa nchi yetu kuweza kuongeza thamani ya vitu vyake yenyewe na kuweza kubadilisha maisha ya watu. Nasema matukio yanafundisha, na of recently ni tukio hili la corona, COVID. Leo tunahangaika hapa barakoa, na bahati nzuri tulipata nafasi ya kusikiza hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo ilikuwa inafikirisha, inatafakarisha kwamba hivi ni kweli tunaletewa misaada lakini tuiangalie. Lakini leo nchi yetu inakadiriwa kuwa na wastani wa watu zaidi ya milioni 50. Chukulia tu kwamba nusu ya watu milioni 50 ni 25. Robo yake ni milioni 12. Chukulia tu kwamba watu milioni 6 wakiamua kuvaa barakoa za shilingi 1000 moja ni kiasi gani cha pesa? Hamasa kubwa ni vyerehani vyetu sisi viweze kushona barakoa kwenye mahitaji, kwenye mazingira tulionao sisi. Lakini swali la msingi linabaki pale pale, kitambaa cha barakoa kinatoka wapi? Kinatoka China, kinatoka India, kinatoka Uturuki. Ni kitambaa cha nini? Ni cha pamba. Pamba ya nani? Inayolimwa na Mtanzania. Kwa mtu yeyote ambaye leo yuko kwenye ofisi ya kuamua, akitaka kumtafsiri rais kwenye matendo sahihi kabisa, hawezi akakwepa hoja ya kujenga uwezo wa ndani ama wa taasisi za kiserikali au sekta binafsi kuweza kuongeza thamani kwenye zao letu la pamba, ili mwisho wa siku haya yote ambayo tunayaona leo yamekuwa ya msaada mkubwa tuweze kuyafanya sisi ndani ya nchi. Kinyume chake, tutajenga uwezo wa mafundi wetu wa vyerehani ndani kuweza kushona. Lakini pamoja na lockdown, tuna mtu amekaa India, amekaa China, anafurahia, anakunywa na waini kabisa, kwa sababu amedabo mahitaji ya vitambaa, kwa sababu sasa nchi zote zinahamasika kwenda kwenye kushona barakoa ambazo wananchi wake watazitumia. Ni eneo dogo sana, lakini ambalo impact yake mtu yoyote ambaye anafikiria kwenye uhalisia anaweza akaona kwamba tija yake ni kubwa. Kwa nasema na haya madogo ndio yanayojenga makubwa. Lakini tumekuja kwenye eneo la pili, tumeona uthubutu wa NIMR tuliposema jamani, tujenge uwezo, hebu baadhi ya vitu vyetu tuweze kuvifanya. Mimi pale Simiyu nimepata vijana, yupo kijana ambaye amekuja pia kwenye kutengeneza formula ya dawa yake. Unaona tuna watu wanakuwa na uthubutu, lakini unarudi pale pale, NIMR watatengeneza dawa nzuri. Ile dawa haiweki kwenye mikono ambayo binadamu ameiumba, itaenda kuwekwa kwenye packaging nzuri. Packaging ni ya nani? Una import. Kwa kuna mtu amekaa hakuwahi kufikiria kama hizi chupa pengine zaidi ya kuweka kwenye vifungashio vya asali, kwenye vifungashio vya maji, limekuja soko lingine jipya ambalo hapa sasa tuna Watanzania na Waafrika ambao wanaanza kuweza kuongeza thamani ya dawa zetu mbadala kuja kwenye muonekano ambao sasa ni wa kisasa. Lakini vipo vitu hivyo hivyo ambao tungevihitaji humu ndani, sasa tunaongeza gharama ya kufanyaje, ya kuviagiza. Kwa haya yote yanakuwa na mafundisho yote mawili, kwamba anachokisema Mheshimiwa Rais, tujenge uwezo wa ndani kwenye uchumi wa viwanda. Nadhani somo zuri sana na namna nzuri sana ya kumuelewa ni kwenye haya yote ambayo tumeyapitia. Na upo uwezekano kwamba sasa pengine viwanda vidogo vidogo kama tunaona kina NIDA, lakini pengine hawa wenzetu wangeamua sasa lockdown ni mwaka mmoja, tungepata changamoto pengine hata hivi vitambaa vya barakoa sasa baki sasa visingekuja, visingekuwepo. Kwa hiyo inarudi pale pale ambako nilisema kwamba viwanda tuangalie kwenye dhana pana. Nchi ambayo mna wanafunzi milioni 12, wanafunzi milioni 12 wa Tanzania ni zaidi ya idadi ya watu ya zaidi ya nchi 15 za Afrika. Tuna nchi huko zina watu 800,000, Jamhuri ya Chadi wale, tuna nchi zina watu milioni 1,400,000, tuna nchi zina watu 700,000, tuna nchi zina watu milioni 2,500,000. Sisi tu idadi ya wanafunzi wa Tanzania inazidi population ya wananchi wa Rwanda. Hawa wanafunzi wanavaa t-shirt, hawa wanafunzi wanavaa vitambaa vya kushona kaptura na suruali, hawa wanafunzi wanavaa mashati ya shule. Milioni 12, milioni 13. Hivi vitu vyote ni zao la pamba. Kwa hiyo unapoenda kujenga uwezo wa watu wako wa ndani, whether ni sekta binafsi au ni sekta au ni serikali ikaamua kusema tuende kwenye kuwekeza, manake ni kwamba unalo soko ready made ambalo tayari lipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tuenge kwenye upana. Tunaposema sisi tunazalisha mahindi, kuna watu huko wamepitiwa na nzige, wamekula mazao yao, lakini sisi Mungu ametuepusha. Tunaposema kujenga uwezo wa ndani ni kufika mahala ambapo tunakuja kwenye mjadala kwamba badala ya mahindi sasa tuna watu ambao wanaweza kukuuzia unga. Na ikawa ni hamasa tu ya nchi, na ikajengeka kabisa kwamba yapo maeneo Tanzania ambako hupati mahindi wala mgombani kuhusu mizigo kuwa kwenye rumbesa, kwa sababu wanaweza wakaongeza thamani ya mazao yao kwenye grassroots, kwenye ngazi ya chini. Sasa tafsiri ya uchumi wa viwanda kwenye mkoa kama wa Simiyu ambao una uhaba wa rasilimali watu, lakini pia haujawa na vuguvugu la vitu vingi vya watu kuweza kuona wakaona kwamba tukimbizane na mabadiliko ya kwenda kwenye viwanda, tulisema tuanzie mahala padogo. Na ndio maana sisi tulianza kuiangalia Simiyu kwamba katika uhalisia ni vigumu mtu asema ana hela zake anaenda Simiyu kujenga kiwanda, kwa sababu ataanza kuona Simiyu hamna uwanja wa ndege, hamna bandari. Kwa hiyo it's obvious ataanza kuangalia mikoa ambayo ina access ya hivyo vitu vyote. Lakini tukasema na sisi kukaa peke yetu tukaanza kuimba tu kwamba viwanda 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 bila kujiongeza pia haitatosha. Kwa tulianza kujenga hiyo dhana ya bidhaa moja wilaya moja ili iweze kuwa owned na wananchi wa mkoa wa Simiyu, lakini na viongozi. Lakini pia nikawaambia wenzangu, tusije tukang'ang'ana kuongeza thamani ya mazao kutoka pamba ghafi kwenda kwenye nguo, kutoka kwenye mahindi kupata unga, kutoka kwenye ng'ombe kupata maziwa, kutoka kwenye ngozi kupata kiatu. Tunasema tunaongeza thamani ya mazao yetu, tukasahau kwamba pengine pia tuna watu ambao akili zao hazijaongezewa thamani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hapa una pamba ghafi na una mtu pia yuko ofisini ana akili ghafi. Wewe unawaza pamba iende kwenye nguo, lakini huyu unayetaka aifikishe kwenye nguo akili yake bado ni ghafi kama ilivyo pamba yenyewe. Kwa hiyo lazima pia uanze kuandaa watu ambao unapofikiria pamba iende kwenye nguo na akili zao pia thinking zimefika kwenye nguo. Kwa sisi wenyewe tulikubali kwamba tuanze kujenga uwezo wa watu wetu. Na naweza kusema kwamba tunashukuru Mungu kwamba mkoa wetu at least tuweza kupata ushirikiano mzuri na wizara kwenye kujenga confidence ya watumishi wetu. Watumishi wa mkoa wa Simiyu wamefanya mafunzo mengi kwenye miaka 5. Wapo ambao tumewapata nafasi ya kuwapeleka nje kwenye scholarship za serikali, wameenda baadhi ya mataifa kwa ajili ya kutrain. Tunaposema bidhaa moja wilaya moja, tuna watu walienda Japani kujifunza ile ODOP one district one product. Tuna watu tumewapeleka China, wameenda kujifunza, wameona kwa macho.
Namna ya kuongeza uzalishaji. Kwa sababu naambia mtu mwaka huu tumevuna pamba kilo milioni 60. Mwakani tutavuna pamba kilo milioni 100. Kwa nini mtavuna kilo milioni 100? Anakuambia kwa sababu mwaka huu tumelima hekari 1000, mwakani tutalima hekari 2000. Tunataka kilo milioni 100 zizalishe kwenye eka ile ile iliyotoa kilo milioni 60. Maana yake umtoe mkulima badala ya kupata debe 10 za mahindi kwenye heka moja, azione debe 30 za mahindi kwenye heka moja. So hiyo ni lazima uende kwenye huo mtazamo tu, uende kwenye hayo mawazo. Kwa hiyo badala ya wananchi wetu kufikiria wataongeza uzalishaji kwa kuongeza maeneo makubwa ya kulima, waanze kujenga uwezo wa kuongeza uzalishaji kwa maeneo yao yale yale ambao wanalima. Na haya yote tumejitahidi kuyafanya. Tumetrain wakulima, tumetrain wananchi wetu. Tumesema tuondoke na modo za copy and paste. Ni kweli as a country, kama nchi tuna mitazamo ya kimagharibi baadhi, lakini pia ndani ya nchi yetu pia tuna modo ambazo pia haziwezi kufanana na maeneo mengine yote. Kwa hiyo vitu vingi sisi tumesema Wachina wana kitu wanasema Chinese characteristic. Chochote wanachokifanya ni kwenye flavor ile ya Kichina. Watachukua wapi, watachukua pia, wanasema kwetu sisi ni kitu gani kiweze kufanyika. Kwa hiyo tunasema the Simiyu characteristic. Ni kweli tunataka shule zetu zifanye vizuri. Kwa mfano kwenye elimu, modo ya Arusha ikoje? Arusha wana shule nyingi international, Dar es Salaam wana shule nyingi international, Kilimanjaro wana shule nyingi international, Mbeya wana shule nyingi international, Mwanza wana shule nyingi international. It's obvious mkienda kwenye ranki ya matokeo they stand the best 3, the best 4, kwa sababu katika uwiano wa performance utaona kuna mkoa na shule zake 6 private zimeongoza ya kwanza mpaka ya 6 na zile za serikali zinaanzia 200. Ukija kurenki ule uwiano wa ujumla wa ufaulu, Simiyu nyewe mtaendelea kwa watu wa 31, watu wa 29. Je, tubaki tunalalamika kwamba unajua sisi bwana hatufaulishi vizuri kwa sababu wenzetu wana mashule mengi binafsi? Tukasema hapana. Kwani sisi tukitaka kufaulisha vizuri tufanyeje? Pengine sisi tutafute modo nzuri, walimu wetu waone kwamba wanapendwa na viongozi wao. Kwa tukasema nadhani sasa halmashauri tutengeneze education motivation, academic motivation award. Tuweke utaratibu. Kwanza si walimu wetu wa protected. Hamna habari ya kiongozi kwenda kufokea walimu wetu. Kwa cha kwanza tuwa protect walimu na wao wajue wako protected. Hakuna kauli ya kuwakatisha tamaa. Yale mambo yao ya msingi ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuyafanye. Lakini si mwalimu wetu akienda hospitali ameacha watoto 100 darasani, anakuja anapanga foleni hapa toka saa 3 mpaka saa 8. Tuongee na wenzetu wa hospitali bwana. Kama mwalimu wetu akija, ukipata chance ya kujua una mwalimu hapo nje, basi muatendi, kwa sababu kule kule ameacha wanafunzi 100 darasani. Na huku daktari pia approach ni kwenda kuzungumza kwamba bana, tulikuwa tunaomba hebu sekta ya afya muwe namna ya kuwatreat wenzetu hawa, kwa sababu anabeba dhamana ya kundi kubwa sana huko. Lakini mwalimu anakuja halmashauri, mkurugenzi anatoka hapo nje, anaona watu wako hapo 20, kwake ni furaha na mafaili 30 ndani. I get interest jamani, hapa mimi ni mwalimu nimetokea sehemu fulani. Basi njoo, unamwatendi haraka haraka anaondoka. Lakini huyu anabeba dhamana ya wanafunzi. Sisi tumekaa ofisini, unaenda kule na gari, una mafuta. Ukifika kule pengine afisa utumishi unafoka, afisa elimu unafoka, lakini wewe ndiye coordinator. Ukifoka unamkatisha tamaa. Kwa lazima mwalimu wetu pia aone kwamba viongozi wake wanathamini, wanamjali. Kwa tunasema okay, umefanya vizuri, umetufaulishia, umepata A. Basi angalau kale ka A bwana, hebu form 4 hapo ukipata A bwana mwalimu, kila A moja shilingi 30,000. Unaona, nikipata hapa A 100 zangu hapa, tayari hapa nina milioni 3. Nikipata A zangu hapa 30, tayari hapo na hela kadhaa. Kwa hiyo inaanza kujengeka. Bana form 6 bana, nyewe walimu ukipata A bana 50,000. Na wanaona mnawaita pale wote, mnatoa na walimu wana, jamani shule yako hapa ikiingia 10 bora bana milioni 5. Wilaya yako ikifanya hivi na hivi mnafanya hivi. Tukasema okay, na wazazi wetu. Sasa mtoto anafaulu ni maeneo matatu, mwalimu, mwanafunzi na hivi. Kwa hiyo mnasema tuunganishe wazazi, tutrain walimu wetu na wazazi waweze kuiona ule umuhimu wa elimu. Sasa nimeyasema haya ya elimu kwa sababu mwisho wa siku ndio kuja kwenye viwanda. Sasa una shape. Kwa ina maana ukisha shape ukawaelimisha watu vizuri, wakaelewa. Ukisema tunajenga vituo vya afya wataenda hospitali. Viwanda wataanza kuona umuhimu wa kwenda kwenye kusomesha watoto ili waajiriwe. Na ni rahisi sasa kumwambia jamani, wewe Msukuma una ng'ombe wako 500. Sasa umeshajenga nyumba, umechimba kisima, umetengeneza josho.
Hebu nenda tafuta namna ya kuweza kuongeza thamani ya ng'ombe wake maziwa yawepo. Okay, unaenda pale Kamateki mnatengeneza majiko, mnatafuta watu wa SUA, mnatafuta kacha, mnatengeneza, unakuja hapa maziwa yanaanza kuuzwa. Kwa sisi tuwe Simiyu tunywe maziwa yanatokea Dar es Salaam, wakati tuna ng'ombe. Dar es Salaam pazuri, maziwa yanakuja, lakini hakuna na sisi cha kwetu kiko sokoni. Kwa tunataka mimi nikienda kwenye friji pale Simiyu nakuta hapa Azam Milk, nikienda kwenye friji pale nakuta hapa maziwa ya sehemu fulani, lakini nikifungua pale friji pia nakuta Meatu Milk. Naona kuna watu wa Simiyu ambao wameanza kuwa na uthubutu, wana product zao. Ukienda kwenye shelf za asali utaona hapa Pindahane, utaona asali ya huyu, utaona asali, lakini utaona pia na asali ya Itilima. Ambia no, tunataka tuone hiyo. Ukienda kwenye maduka ya viatu hapa, si leather tu, ngozi za kwetu, tana zipo. Hebu tujenge uwezo hapa. Kama Mchina anatuletea hapa viatu vya shilingi 12,000, 15,000, hebu tuone, kwani kutengeneza viatu si vyereani tu hivi? Tujenge uwezo wa vikundi vichache hapa wanatengeneza, tuanza kuweka ule uthubutu. Wakishaanza kuona kwamba is workable, ukaona kwamba kuna mtu ana mtaji, sio lazima afungue bar. Sema, na mtaji, nitaka nijenge hoteli, nitaka nijenge bar, nitaka nijenge restaurant, lakini nadhani naweza nikanunua mashine hapa nikakamua mafuta ya alizeti. Watu wakawa wanalima alizeti wananiletea. Kumbe kulima tu alizeti, hebu tuambie shule zetu bwana, hebu ngoja zilime. Wanaanza kulima. Kwa shule pale wanalima alizeti, watoto wanajifunza, wanapata income, mtu anakamua hapa mafuta alizeti. Akikamua anaanza unampata mwingine, bwana, sasa unajua hapa mashudu haya ya alizeti bwana, lisha kwenye mifugo. Anapatikana mwingine anakuja hapa ananunua mashudu. Kwa hiyo inaanza kujenga ile confidence kwamba ala, kwetu tukafanya.